Mtazamaji, tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka huu 2022, Jumapili hii, wakazi wa wilaya ya Mkalama hapa mkoani Singida wataweka historia ya kushuhudia ufunguzi wa jengo la ofisi ya mkuu wa wilaya ambayo itakwenda kuhusika na utoaji wa huduma kwa wananchi hawa. Jengo hili unaloliona mtazamaji litakwenda kufunguliwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa, kama ambavyo inaelezwa na katibu tawala wa wilaya hii ya Mkalama.
Kwanza kabisa nipende kumkaribisha Mheshimiwa Waziri wetu Mkuu, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge katika wilaya yetu ya Mkalama. Aidha, nichukue nafasi hii adhimu kabisa kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano awamu ya 6 Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya zawadi hii nzuri aliyotupatia ya jengo la ofisi ya mkuu wa wilaya. Ofisi hii tumeikosa toka 2012 ambapo wilaya ilianzishwa na sasa tumeipata rasmi. Tunashukuru sana. Nichukue nafasi hii kabisa kabisa kuwakaribisha wananchi wote wa wilaya hii ya Mkalama na wa maeneo jirani waweze kuja kushangilia ufunguzi wa jengo letu hili la ofisi ya mkuu wa wilaya.
Tumekwambia mtazamaji, TBA wamejenga Dar es Salaam. Si unaikumbuka Magomeni Kota? Ukija hapa Dodoma katika mji ule wa serikali Mtumba, unashuhudia picha zake namna ambavyo wanajenga majengo haya. Lakini mkoani Singida, wilaya ya Mkalama, wamejenga jengo hili kama ambavyo unaliona ni jengo la ofisi ya mkuu wa wilaya ya Mkalama. Bana, lakini pia kwa pembeni kuna nyumba pia za mkuu wa wilaya na msaidizi wake. Haya ni mambo mazuri ya TBA. Pengine katibu tawala, unaonaje kazi ya TBA?
Kwa kweli kazi ya TBA ni nzuri sana na sasa hivi wamefanya maboresho ya muundo wao, kwa hiyo huduma yao imekuwa nzuri kuliko ilivyokuwa hapo awali. Waaminiwe, wapewe kazi nyingi kadri inavyowezekana.
Bana, zipo taasisi nyingi za ujenzi lakini TBA ni baba lao. Mimi ni Beni Mwanantala, tupo Mkalama.